Nishakwambia usiwe king'ang'anizi, huku mvua zinanyesha na barabara yetu sisi maji yanajaa sana, hutoweza kupita kuja huku. Sasa mimi nikukazie ni mwanamke gani tena naweza kawa ndani kwangu zaidi yako wewe? Mbona unielewi? Jamani, wanawake wengine wabishi kweli. Kwa hiyo unataka kuondoka na maji, si ndio manake? Haya, njoo basi. Njoo wewe kama unataka kuondoka na maji njoo. Mimi nitakuja nikupokee, lakini sitovuka mto mimi kuja kukuvusha. Acha Mungu. Wewe utajua mwenyewe bwana, utajua mwenyewe bwana. Wewe kama unakuja njoo, kama utaondoka wewe utajua mwenyewe bwana. Ah. Huyu vipi bwana? Mtu ushaambiwa maji yamejaa huku naam.
Eh, bwana Kev. Kev, Kev, Kev. Tuzungumze.
Ah. Shikamoo mfalme.
Mama. Nimekaa pale nikasema unazungumza na simu. Sasa tuzungumze.
Naam mzee wangu.
Unajua mimi kwa hali ya kawaida sipendagi vikao.
Ane mimi nilivyokwazika siwezi kukwambia mzee wangu tuweke kikao eti kisa huyu mwanamke mimi nimekorofisha. Sawa. Yaani huyu mwanamke akili zake ni mental mental. Mzee, lile daraja la pale limekatika kwa Mpalange kuja huku. Kwa leo hii mvua ilionyesha. Watu wa kule wa kule wa huku wa huku. Lakini nashangaa mtu anang'ang'aniza anang'ang'aniza, kwa mimi siwezi kuweka kikao chochote mzee wangu.
Huwezi jua labda familia yake inafanana na kambale, anaweza kaogelea. Mwache.
Ah.
Mtu akitaka lake basi mwache la kwake limkute. Mimi sijaja na hilo. Kilichonifuata mimi mpaka nikaja nikasema nije kuzungumza na wewe. Mimi sipendi vikao, sio kikao chako cha mahusiano. Wanaume wanapoongea, wanapokubaliana, kesi unakuwa inaisha. Siku zote kesi inakuwa ifanyaje?
Imeisha.
Lakini kama tutakuwa tunakubaliana jambo na hilo jambo halitendeki, ina maana tunakiuka sheria, maadili na maagano tuliojiwekea, si ndio?
Eh, kabisa. Lakini bado unaniacha njia panda mzee wangu kwa sababu
Hapa huku njia panda, hapa huko hivi. Hii ni njia ya home kwangu. Njia panda sio hii.
najua, najua, najua ni lafu lakini
Njia panda inatakiwa ziwe hizi nne, inaenda huku, inaenda huku, inaenda huku, inaenda huku. Yaani hapa kama uko rough road. Sawa?
ndio maana nakwambiaje mzee wangu, yaani unavyoniambia unaniambia kwa mafumbo.
Kwanza sio hapa huko opening space. Hii ni opening space. Hii opening space. KEVOO, mimi nachotaka nizungumze, wewe unielewe na uwe makini, makinika, sio makinikia, makinika.
Naam.
Wewe ulivyokuja hapa kupanga, si nilikuelewa na nikakuelekeza utaratibu wangu kwamba hapa nataka mtu na mkewe, hapa nataka mtu ambaye kazi yake itakuwa official inajulikana, si ndio?
Sana mzee wangu.
Lakini we baba umekuja kwanza, umekuja kitanda tena sio kitanda, nisikupe heshima kubwa, godoro umebeba kwenye guta, godoro umebeba kwenye guta.
Ah, mzee wangu.
Juzi tu nimekuona umekuja na kijiko cha gesi hapa na sufuria hizi, lakini totally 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 tumepangisha muuni.
Amna. Yaani mzee usiongee.
Wewe ni muuni, wewe ni muuni.
Ah, nisikilize basi.
Alafu mimi nikiwa naongea usinipandikizie sauti, hujui jaziba lilokuwa nayo. Hapa naongea kama mzazi, sijaanza kuwa mwenye nyumba. Hapa naongea kama mzazi, nielewe, tuelewane kama mzazi nazungumza. Lakini nikasemaje, huyu bwana mdogo kwanza mfupi, ni mlemavu. Kuwadharau vilema dhambi, kuwadharau vilema mwiko. Kwa kuwa mfupi, nikasema na ulemavu wake nikaupokea. Nikasema basi kwa sababu wewe kilema na umeamua kupambana maisha yako, basi njoo wewe na godoro lako ishi hapa.
Mzee wangu, hebu naomba nielewe kwanza kitu kimoja. Mimi hapa naona kama unanizalilisha barabarani.
Mimi
Ongea main point ambayo mwanzo ulikuwa unanipa mafumbo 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 sikuelewi.
okay.
Yaani unaniacha tu njia njia, yani sikuelewi.
Main point, sisi kama wanaume, kwa nini umepika nyama na nimeona sufuria imeoshwa?
Ah, mzee huyu. Hebu rudia tena, rudia tena.
Niko serious. Kwa nini umepika nyama alafu nimekuta ile sufuria imeoshwa? Yaani kwamba nyama zimeisha, wewe umekula umemaliza, hakuna chochote kinachoendelea.
Da. Yaani sijawahi kuona mzee mkorofi kama wewe. Wewe mimi sufuria ya kwangu, nimepika nyama yangu. Wewe uje kunioshia wewe nani?
Mimi sijasema nataka kuosha sufuria ya mtu hapa.
Ah.
Mimi sio dishwasher. We, mimi sio dishwasher.
Sasa
Mimi ni mtu ambaye nina heshima zangu, naheshimika na ndo father house. Nilichokuwa nazungumza mimi, umepika nyama na tukawa tunaonana hivi mpaka tunasalimiana hivi. Tunaangaliana tunasalimiana, umepika nyama. Sawa, hizo nyama zimepikika. Ina maana zimeiva. Zilivyoiva, sijasikia kolu yoyote.
Yaani sijasikia chochote, hujaja kugonga mlangoni. Basi ungekuwa unatafuna pale sebuleni kwako, ningekuwa nasikia kuna kitu kinatafunwa. Ila wewe mimi nikaja kuona sufuria, ina maana umenipiga chenga ya mwili.
Nisikize mzee wangu nikwambie. Wewe hapa naona una blocking mada. Mimi sikuelewi wala nini.
Kwa nini umeninyima nyama?
Ule sasa wewe ule nyama yako, wewe si una maisha yako mzee. Wewe si una maisha yako. Hii nyumba si ya kwako. Wewe unapokula vitu vyako unakula na mimi. Mimi nimepika nyama inanihusu mwenyewe. Sio ya kwako wewe mzee. Ah, elewa basi Kiswahili na wewe bwana mzee wangu bwana. Tunagombana kwa vitu vidogo, nyama yako inakuhusu. Kitambi chote bado unataka nyama, unataka nyama nyingine zitoke wapi? Chini huko.
Sawa. Kwa hiyo umekula nyama na umeamua umeninyima kwa sababu nyama ya kwako.
Ah. Mzee bwana ukorofi bwana huo bwana. Ah.
Sawa? Kwa sababu wewe umelianzisha, I'm finished. Namaliza. Wewe umeanzisha?
Yaani kivipi yani?
Namaliza. Na easy, easy, relax. Umeninyima nyama na makubaliano hayakuwa hivyo. Umevunja makubaliano, umevunja agano.
Makubaliano yapi tena jamani?
Nachokifanya hivi, wewe ulivyopanga ulikuja umepanga nini hapa?
Makubaliano yapi? Chumba.
Thank you. You understand. Kwa sababu umepanga chumba, kwa hiyo wewe kitakuhusu chumba chako tu.
Mzee mkorofi kweli yani.
Tuelewane?
Ah.
Chumba chako tu ndio kitakuhusu pale. Kuanzia leo hii. Kuanzia leo hii ni marufuku Kevo kukuona unaenda chooni. Marufuku, marufuku, marufuku. Kila mtu abakie na vitu vyake. Wewe bakia na nyama zako, bakia na kila kitu chako, mimi nabakia na nyumba yangu na choo changu. Na kuachia chumba tu kwa sababu nimekupangisha miezi 6.
Sasa mzee, hata kama ukisema mimi sitotumia choo chako, nimekula nyama zangu ili nikanye kwenye choo chako.
Uwezi. Hapo ndo unavunja sheria.
Sasa nitakunya wapi sasa?
Hapo ndo unavunja sheria sasa. Na ukivunja sheria mimi moja kwa moja na kushtaki wewe kama muharibifu wa mali ya mtu binafsi.
Wewe bwana nisikize mzee bwana. Mzee mimi naondoka bwana.
Kevo, pale nimebadilisha funguo. Unafikiri pa unaingia?
Wapi?
Pale. Hii wewe unajua masiala labda ukajua mimi natania.
Hivi mzee, mbona unapenda ukorofi mzee wangu?
Mimi sipendi ukorofi, wewe umevunja maagano, umevunja utaratibu.
Maagano yapo kwenye Biblia, maagano yapi?
Sawa, na sisi tulikubaliana mimi na wewe kwamba hapa ndani tunaishi kama friendly familia.
Ah.
Mimi nikipata hiki, wewe unakuwa na hiki. Sasa umepika nyama, alafu zile nyama nikuangalia ile ni fillet. Mfupa sijauona pale. Ile ilikuwa fillet. Ina maana wewe umechukua steak umekula peke yako. Kuanzia leo chooni marufuku. Kila kitu chako tumia chumba chako.
Kwa hiyo mimi nikanye wapi sasa?
Wewe kwani umepanga choo, umepanga chumba.
Kwa hiyo ninyi ndani kwenye chumba chako.
Shauri yako kile chumba chako. Kile na wewe si muuni, wewe muuni, wauni.
Mzee, hebu sikia basi.
Hawaeleweki.
Mzee, nakuomba basi.
Mimi nakusikia.
Hebu acha masiara kang'oe ile kile kitasa basi ulichokiweka wewe nenda kang'oe.
Wewe mimi Mluguru, wewe mtu asongea huko hatuna matani.
Sawa, mimi naenda kuking'oa mwenyewe, naenda kuking'oa mwenyewe mzee. Wewe kama hutaki kung'oa kile kitasa chako, naenda kuking'oa mimi sasa.
Unaenda kung'oa nini?
Wewe mzee unapenda ukorofi bwana.
Asante. Mimi nilikuwa natafuta nani mwizi wa madirisha ya watu hapa mtaani.
Ah. Wewe bwana mzee mkorofi.
Leo ndo nimekuja kugundua wewe ni mwizi wa madirisha. Naenda kuchukua arabii, wewe ndo unang'oa madirisha ya watu. Nakwambie wewe utalipa madirisha yote yalopotea mpaka ya madrasa.